Jina langu Zena Noela. Mie nasikitika juu ya hii mai inatuharibisha kila kitu kyote, nyumba yetu inabomoka, nakosa gisi ya kusoma,
Mko na kulaye
hakuna gisi ya kukula make sijui hata.
hivi hii masiku yote eske uko nasoma kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Nani masomo ilibomoka, masomo inaingia momai, papa nakosa franga, hakuna kazi.
Eske makae yako ingali sawa?
Hapana, yote ilibebewa na mai.
Na ungependa batu wakufanyie nini? Weye kama weye ungependa watu wakusaidie nini ili kwamba uendeleze masomo yako?
Banisaidie uniforme, makae, shakoshi na franga za kunilipia.
Lakini mbona uko migulu chini juu ya nini?
Sina mapapa.
Hauna mapapa. Eske uko natembea mwa imai kabisa?
Ndiyo.
Uko najisikia ukitembea mwa imai?
Mbaya tu.
Mbaya kivipi? Nini inakusumbua mwa imai ukitembea?
Nyungu nyungu, miguli natoboka.
Kama alivyosema Confucius wa China, tusaidiane sisi kwa sisi ili kupunguza ubaya na umaskini. Jamii ya watu walio na moyo wa huruma imeenda wapi? Watu wanalia, watoto wadogo wanateseka na kukosa sehemu ya kuishi kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika. Uvira, jiji lililo ufukweni mwa ziwa Tanganyika, ndani ya manispaa yake ya Kavimvira, hali siyo poa hata kidogo. Watu wamekuwa wakimbizi katika nchi yao. Vita bila risasi vyakimbiza wengi Uvira. Nyumba, viwanja, vitu muhimu kupotea. Da! Ili kuhakikisha hili, shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated kwa ushirikiano na shirika la Light wameamua kuingia maeneo hayo ili kupata habari halisi ya hali iliyopo. Huyu hapa ni mkurugenzi wa kitengo cha afya na usalama wa mazingira katika ziara yake ya kuokota na kusikiliza maoni ya wahanga. Akiwa katika ziara yake aliweza kukutana na habari za kusikitisha na zenye kuleta huzuni za watoto ambao wanaishi katika hali ya kutatanisha, wamama ambao wanaishi pamoja na vijana watoto wao, hali ambayo sio nzuri hata kidogo katika wakahaji wa Kavimvira. Lakini kuna jamii ambazo bado zina huruma katika maeneo hayo na kuna familia ambazo ziliweza kuwapokea wahanga, na mmoja wao huyu anaeleza jinsi gani alivyopokea wahanga hao.
Mie kwa majina naitwa Kalala Masumbuko, naishi pa Kiromoni ya pili, Aveni Mapendo. Mbo kama niko tu hapa hapa donc ni kuparcelle me nilikuwa tu hapa nikaona batu ya balikuwa musiti ya CPGL banakimbilia kwangu, bakanambia mzee, unaweza tusaidia kwetu taishi? Nikasema no, hamwezi kosa kwe mtaishi, mujenge tu hapa kote, lakini mimi naona nasi tuko munjia ya kwenda. Basi ndio bakakwe bakajenga hapa, unaona kama nyumba yangu njoi, na mimi nilishakatoka kisiniangukieko, na mimi nikajongea, mimi nashindaka hapa, mimi silalake hapa juu nyumba unaona ni adobe. Apre nikaenda njo bakajenga hapa, njo naona banaishi, mimi banaishi kwa shida sana, na nazo naona mai gisi kina sewetu kusema ibafikirie kule che kilitumana banakimbia maji kwenye balikuwa masiti, maji kakuya laki kavimba sana ikababomoa. Sasa bakasambuka bamoya njo bakanza kukimbilia kule, puisque kule kusepejere ama kumwaveni ndava hakuna tena mtu. Mbo si nilijisikia niliona kama haluko lwa umoya ni lwasie bote, hata mie naweza kimbia nikakimbilia kwa mwenzangu naye akanipokea, na ndio maana sikuweza kukatala kuwapokea, nilipaswa niwapokee juu haiko ebo Donc sio kama ni mapenzi ya Mungu. Mungu huenda ni mapenzi ya Mungu ndio anatupatia punition ya hivi, hatuyui, ni kuomba Mungu tu. Hapana, hapawezi haribisha puisque hata baharibishe ndavumilia tu. Mbo wale wako na parcela za kabambi banaza, donc kienaza sema ni kusaidia kwanza batu kama maji hapa kwangu inababeba kwenye banakimbilia na hivyo banabasaidia, saksi nilibasaidia. Na kitu chenye ningelomba vraiment cha kusaidia aba bakimbizi, donc cha kwanza mabashi, banaza basaidia mabashi puisque mvula ikanyesha banalala banashimama, batoto banahangaika. Mbo cha pili habana fasi ya wese, bananyamba mpo banatupa hapa pe, unaona ile yote inaprovoke magonjwa ya kolera vya vile.
Pamoja na hayo, wahanga nao pia wakuweza kuficha maoni yao na kuweza kueleza haya yafuatayo mbele ya microphone.
Mimi naitwa kwa majina langu lote mawili, naitwa Akilimali Murungwa. Bo Musite, mimi niko premier conseiller. Bo mimi nilikuwa naishi Musite CPGL mwaveni Ndava, maji tukuta tukakimbia, ndio hivi tuko hapa mwaveni Mapendo. Tulifikia kwa mzee Kalala, alitupokea atuambia mjihifadhi hapa juu sisi wote ni wa kukimbia. Ndio hivi tuko hapa tunaishi hapa kwake. Ndiyo niko na watoto kenda, naishi nao wote hapa. Sina nafasi nyingine kwa naweza nikakimbilia. Lupango nilikuwa nalo kule chini mwa Aveni Ndava lulienda na maji, nikakimbilia msiti. Na mpaka hivi leo niko hapa mwa Aveni nani Mapendo, ni juu ya kukosa makao yoyote ile. Bo mazara naweza kawakuta watoto juu kwanza tunaishi maisha mabaya. Fasi ya kulala ni pabaya, watoto hawakuli vizuri, watoto wanatembea maji, ile maji tena ni mabaya. Mpaka hivi ndio tuko hapa, maki tuko kama vile tu bipepeo, tunaishi tu hapa kama vile wenye hatuna pa kwenda. Nyigisi tuko hapa. Kweli niko baba wa familia lakini tunakosa makao. Tunaomba leta tusaidie, tuone kama tutaweza pata nafasi ya kuishi. Sisi kenye tunahitaji zaidi hapa, kenye kinatutesa mabashi. Mvua ikinyesha tunaroana sana, watoto wanahangaika usiku. Ushaona mtoto wanamfunika base, kusema mtoto apata hata kafukuto kadogo. Ingine kitu kinatusumbua toilet, hatuna nafasi ya kwenda kwa toilet. Na njaa sabia inatutesa sana, hatuna nafasi ya kukamata.
Lakini hata hivyo, wengi baadhi yao waliamua kutoka manyumbani kwao ambako hawana tena makao na kuamua kwenda kukaa na kuomba hifadhi kwenye makanisa na misikiti. Na huyu hapa ni mmoja kati ya wamama ambao waliweza kupokelewa kwenye msikiti wa hapo Kavimvira. Anaeleza jinsi gani alivyopokelewa na kuwapokea wahanga wengine.
Mimi naitwa Surambaya Zura Bitisumaili. Nilikuwa naishi upande wa Nyangara, nyumba ikanibomokea, nikaja hapa kuwa Islamu. Kwanza cha kwanza mimi niko mjane, mme wangu kafisha sasa, na huyu ni wa uwanja wa Waislamu. Wakisikia walipata kusikia mambo sema mna habari Surambaya nyumba inambomokea. Wenyewe ndo walikwenda kunitoa pale wakanileta hapa, kwa kuwa mimi huyu mwanamke ni mjane. Nikapokea bibi kizee mwenzangu kama mimi mjane. Tunakaa sehemu hiyo nyumba hiyo, sisi hawa wawili na wajukuu wetu wawili, watoto wa kaka yangu, na wenyewe walizamishwa na maji. Sasa ikawa aje nyumba zote za kwao hivyo na waona hapo zote ziko chini. Gisi tunapitia hapa hali ya afya katika huyu mwezi wa Ramadhani, Waislamu wenye kuwa nje walitulisha, tukawa tunakula kidogo kwa siku. Hivi tuko hapa tunakula vigozi hivi, watoto wako hapa wana hiyo afya ya kama hivyo hivyo nimewazungumzia hapa. Wamama zao wanakwenda wanakimbia huko, wanaleta renga renga kisamvu, tunakipika hivyo hivyo, tunaweka tunaunga chumvi, maji. Kuna watoto wako wagonjwa hapa, wajukuu zangu wako wagonjwa ni wawili, mmoja wa huyu mwingine wa huyu, ndo hao wako hapa. Mimi nataka serikali ya Kongo inijengee, inipe mahala penye nitakaa na watoto niishi.
Juu hapa ni katika masomo, Waislamu wanatuambia tukae kwa huyu mwezi wa 4, wanatufukuza. Sasa hatuna washikaji wa kutusaidia. Sasa nataweza nikapendelea serikali ya Kongo inipe mahala penye nitaishi nao watu.
Janga hili la ongezeko la maji katika maeneo na manispaa ya Kavimvira limekuwa ni janga ambalo limekumba sehemu nyingi, ikiwemo hata katika maeneo ya sehemu za kufanyia ibada ambazo zimekumbwa na ongezeko la maji ya ziwa Tanganyika na watu kupoteza nafasi za kuweza kufanya ibada na wengine kupoteza hata mudi ya kuja kufanya ibada kutokana na kupita kwenye maji. Hii ni AC Company TV na mimi ni Raja Le Prince.